Nikuletee uchambuzi wa kina zaidi kwenye vita vya Marekani na Iran ambavyo vinaendelea kwa siku ya 14 kwa leo Jumamosi Julai 25. Tuangalie kwa nini Marekani hataki kusimamisha vita dhidi ya Iran. Nini siri ya Marekani chini ya Trump kutaka kuishambulia Iran? Kwanza kabisa unapaswa ujue Marekani chini ya Rais Donald Trump, wao ambao waliahidi, Trump ambaye aliahidi wakati anaingia madarakani kwamba yeye hatutaka Marekani iweze kutumia gharama kubwa au ishiriki vita ambavyo haina faida, na akaahidi kuna baadhi ya vita taifa lake lisingeingia, na akaahidi kuna baadhi ya vita angevimaliza ndani ya muda mfupi. Lakini kuna vita amefanikiwa kupunguza makali, lakini kuna ambavyo ameshindwa kabisa. Kushindwa kabisa kama vita vya Urusi na Ukraine ambavyo aliahidi angemaliza ndani ya muda mfupi, licha michakato mbalimbali kufanyika. Lakini pia tazama migogoro mikubwa ambayo ilikuwepo baina ya Gaza na Hamas, kafanikiwa kwa kiasi chake japo si kwa 80%. Maana mpaka sasa hivi nikwambie bado vita vinaendelea kupigwa baina ya Hamas na Israeli. Zipo update mbalimbali nitaendelea kukusogezea. Sasa wameendelea, Marekani chini ya Trump wameendelea kushinikiza vita dhidi ya Iran kwa sababu mbalimbali. Zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea vita hivi kuendelea, na hizi sababu naziweka kwenye mafungu matatu. Moja ni sababu ya udhibiti wa mlango bahari wa Hormuz. Kumbuka, mlango bahari wa Hormuz ni njia muhimu ya kimataifa ambayo inasafirisha zaidi ya 20% ya mafuta ghafi duniani. Kwa hiyo ukitazama hapa, Trump ametangaza kwamba Marekani itakuwa mlinzi wa mlango bahari wa Hormuz na kutoza ada ya 20% kwa mizigo yote inayopita humo. Sasa hatua hii inalenga kuzuia au kuizuia Iran kutumia njia hiyo kama silaha ya kiuchumi na kuimarisha nafasi ya Marekani kama mlinzi wa biashara ya kimataifa. Sasa unaweza ukawa unajiuliza maswali. Marekani na mlango bahari wa Hormuz. Kwani Marekani ipo umbali gani kutoka kwenye mlango huo wa Hormuz? Na ni sahihi Marekani au miliki mlango bahari wa Hormuz? Kwa nini asimwachie Iran eneo lake? Tukajiuliza maswali ya namna hiyo. Sasa kwenye kinaga ubaga nikwambie umbali wa Marekani kutoka mlango bahari wa Hormuz. Mlango bahari wa Hormuz uko Mashariki ya Kati, kati ya Iran na Oman, ukitenganisha Ghuba ya Uajemi na bahari ya Oman. Kwa hiyo Marekani kama taifa, yani yuko mbali mno na mlango huo, sio kwamba upo karibu naye. Kwa hiyo mnaopaswa kuelewa ni kwamba mlango huu bahari wa Hormuz haupo karibu na Marekani. Na Marekani iko maelfu kwa maelfu ya kilomita mbali kabisa na mlango huo, takriban kilomita 12,000 kutoka eneo hilo. Na Marekani haina umiliki wa kijiografia wa mlango bahari wa Hormuz. Iko mbali kabisa, lakini ina uwepo wa kijeshi kupitia meli zake za kivita kwenye Ghuba. Kwa hiyo tukisema Marekani anafanya uvamizi, tunakuwa pia hatujakosea kitaalam. Sasa Marekani inadai udhibiti wa mlango bahari wa Hormuz. Moja ni kwa sababu ya maslahi ya kimataifa ya mafuta. Kama nilivyokueleza kwenye sababu ya kwanza, takriban 20% ya mafuta ghafi ya dunia yanapitia mlango bahari wa Hormuz, na Marekani inajiona kama yeye ni mlinzi wa biashara ya kimataifa, ikisema kwamba inalinda uhuru wa usafirishaji wa mafuta. Lakini pia ukitazama kwenye upande wa usalama wa washirika wake ambao ni Saudi Arabia, Falme za Kiarabu na Israeli, mataifa haya yanategemea mlango bahari wa Hormuz kusafirisha mafuta, na Marekani inasema inazuia Iran kutumia eneo hilo kama silaha ya kiuchumi kwa maadui zake, hususan Israeli. Na kwa upande wa nguvu za kijeshi na kisiasa, kwa kudhibiti eneo hilo, Marekani inaonyesha kwamba ina nguvu duniani. Hii ni polisi wa dunia na ni njia ya kuzuia Iran kuimarisha ushawishi wake kwenye Mashariki ya Kati. So melody hapo. Kwa hiyo hizi ni sababu chache tu kwa nini Marekani inadai udhibiti mlango bahari wa Hormuz. Na Marekani inaenda mbali zaidi mpaka inasema eneo hilo ni lake. Mlango bahari wa Hormuz ambao upo ndani ya mipaka ya bahari ya Iran na Oman kwa mujibu wa ramani za kimataifa, Marekani inadai pia ni eneo lake. Sasa ukitazama pia Iran, yeye anadai ni eneo lake. Unaweza kujiuliza kwa nini anadai ni eneo lake? Ni sahihi? Iran anatumia hoja ya uhuru wa kitaifa na sheria za bahari ya kimataifa za UNCLOS kudai kwamba Marekani inavunja haki za kieneo kwa sababu mlango bahari wa Hormuz upo ndani ya mipaka ya bahari ya Iran na Oman kwa mujibu wa ramani za kimataifa. Na Iran inasema Marekani haina haki ya kudhibiti eneo la mbali na inataka mamlaka ya eneo hilo irejeshwe kwa mataifa ya eneo husika, yani Iran na Oman, wao wenyewe wakae chini waamue cha kufanya. So umeelewa hadi hapo? Kwa hivyo unapaswa kuelewa Marekani haina umiliki wa mlango bahari wa Hormuz, bali ina uwepo wa kijeshi na ushawishi wa kisiasa. Na Iran kwa upande wake ina umiliki wa kijiografia wa sehemu hiyo, hususan eneo kubwa sana, lakini Marekani inatumia nguvu zake kudhibiti usafirishaji wa mafuta kwa maslahi ya kimataifa. Kwa mantiki nyingine, Marekani ni mwizi. Tukisema hivyo pia hatujakosea, japo anatumia kofia ya kusimamia biashara ya kimataifa akiwa kama yeye ndio kiongozi na kulinda ushirika wake. Sasa tulikuwa tunaangalia sababu kuu za Marekani kutaka kuendeleza vita dhidi ya Iran. Tumeangalia udhibiti wa mlango bahari wa Hormuz. Kwenye sababu ya pili ni masuala mazima maslahi ya kiuchumi na nishati. Mashambulizi ya Marekani ukitazama yamesababisha kupanda kwa bei ya mafuta hadi zaidi ya dola 92 kwa pipa, jambo ambalo linaathiri masoko ya dunia. Kwa hiyo Marekani inalenga kudhibiti bei na usambazaji wa mafuta, huku pia anatafuta faida ya kifedha kupitia ada za usafirishaji. Umenielewa hapo? Alafu pia ipo sababu ya shinikizo la kisiasa na kijeshi. Hii ni moja ya sababu kuu ya Marekani kutaka kuendeleza vita dhidi ya Iran. Trump ametuma taarifa rasmi kwa bunge akieleza kuwa mapigano yalianza tena Julai 7, na kwa mujibu wa sheria za Marekani ana siku 60 za kutumia jeshi bila idhini ya bunge. Na mashambulizi ya mara kwa mara zaidi ya awamu ya 11 mfululizo yanaonyesha nia ya Marekani kudhoofisha uwezo wa Iran wa kijeshi na kiusalama. Hata ndani ya Marekani, baraza la wawakilishi limepitisha azimio la kuzuia vita, lakini Trump anaweza kutumia kura ya veto kuzuia hatua hiyo. Na siri ya Marekani chini ya Trump ni kwamba kisiasa wanataka kuonyesha nguvu na wanataka kudhibiti Iran ambayo imekuwa mpinzani mkubwa wa Marekani katika Mashariki ya Kati kwa muda mrefu. Na pia kiuchumi wanataka kupata mapato kupitia ada za usafirishaji na kudhibiti masoko ya mafuta, ikiwa na maana Trump haingiagi kwenye vita vya bure, ni vita ambavyo atafaidika. Kwa hiyo Trump atakija ndani ya taifa lako wewe ukaona anakusifia, jua ni kwa sababu pia na wewe unamlamba kisogo, kuna kitu ananyonya kutoka kwenye taifa lako. Na kijeshi pia Trump analenga kudhoofisha Iran na kuzuia maendeleo yake ya nyuklia na makombora ili kumlinda rafiki yake Israeli. Na kibinafsi ukimtazama pia Trump anatumia vita hivi kama njia ya kuimarisha taswira yake ya kisiasa ndani na nje ya Marekani. Kwa hiyo hizi ni majibu ya swali ambalo unaweza ukajiuliza, kwa nini Marekani hataki kusimamisha vita dhidi ya Iran? Nini siri ya Marekani chini ya Trump kutaka kuishambulia Iran? Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Sasa unaweza pia ukajiuliza swali lingine. Je, Rich, unadhani Marekani atashinda vita hivi dhidi ya Iran? Ni swali la msingi sana hili. Na ni swali zito ambalo kiujumla utatoa majibu ya aina tofauti tofauti. Uweze kutoa majibu ya shinikizo la moja kwa moja kwamba ndio nadhani Marekani, ndio ni kweli Marekani atashinda vita hivi dhidi ya Iran. Kwa sababu ushindi kwenye vita kati ya Marekani na Iran hauwezi kupimwa kwa silaha pekee. Viko vipengele vingi sana ambavyo kwa mujibu wa wataalamu mbalimbali wa habari za kivita na wataalamu wa mbinu za kivita wanasema kuna mbinu ya kijeshi ambapo Marekani kitazama ina nguvu kubwa ya kijeshi, teknolojia hali ya juu na washirika wengi wa kimataifa. Na Iran haina nguvu sawa, lakini ina mbinu za vita visivyo vya moja kwa moja. Kwa hiyo vikundi ambavyo vinaiunga mkono kwenye Mashariki ya Kati na udhibiti wa mlango bahari wa Hormuz vina uwezekano wa kumpa nguvu zaidi na kuendelea kuleta upinzani kwa Marekani. Na ukitazama kwenye nguvu hii ya kijeshi inamaanisha kwamba Marekani inaweza kushinda mapambano ya moja kwa moja, lakini Iran inaweza kusababisha gharama kubwa na madhara muda mrefu kwa Marekani. Kwa hiyo ni kipengele cha kwanza cha kwa nini sitaki kukuambia Marekani anaweza kushinda vita hivi dhidi ya Iran moja kwa moja. Ukija kwenye upande wa mambo ya diplomasia na mambo ya siasa, Marekani inapoteza uhalali wa kimataifa ikiwa itaendelea na vita ambavyo havina idhini ya Umoja wa Mataifa na bunge lake. Na Iran wao wamekuwa wanatafuta msaada kutoka kwa mataifa kama China na Russia, jambo ambalo linazidisha ugumu wa Marekani kupata ushindi wa kisiasa. Kwa hiyo hiyo ni nyanja nyingine ambayo pia unaweza ukatazama kwa sasa. Iran kuna namna kashinda, Marekani kafeli. Njoo kwenye mbinu ya kiuchumi. Vita hivi vilipoanza tu pap Februari 28, 2026, bei ya mafuta duniani imepanda, jambo ambalo linaumiza uchumi wa dunia na hata Marekani yenyewe inaumia. Na Iran inaweza kutumia mlango bahari wa Hormuz kama silaha ya kiuchumi na kusababisha meli za mafuta kushambuliwa au kusimamishwa. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba je, Rich, unadhani Marekani atashinda vita hivi dhidi ya Iran? Tunatazama kijeshi, kisiasa na kiuchumi. Na ukitazama katika nyanja hizi zote tatu kwa nilivyokuelezea, utakuwa na majibu ya moja kwa moja kwamba mpaka sasa hivi nani amewin, lakini vita vinaendelea. Kwa hiyo endapo atakayefanikiwa kwa asilimia kubwa katika mbinu hizi zote tatu, huyo atakuwa mshindi wa vita. Lakini kwa sasa kusema Marekani ameshinda vita, bado. Vita hivi kati ya Trump na Iran vinaleta athari gani kwa dunia kwa sasa baada ya makubaliano kuvunjika? Kama utajiuliza swali hili, majibu ni kama ifuatavyo. Nimeeleza hapo awali juu ya bei ya mafuta duniani ambayo imepanda tu, na ilipanda kwa kasi sana Februari 28 mzigo ulipoanza pale. Nadhani nchi za Kiafrika kuanzia Februari, March, April, May, June, bei za mafuta zimekuwa ni hatari hadi Julai pia. Ukitazama kwenye bei ya mafuta duniani baada ya Trump kutangaza kuvunjika kwa makubaliano, bei ya mafuta imepanda kwa 5% mara moja kwenye masoko ya kimataifa, na hii inamaanisha gharama za usafirishaji na uzalishaji zinapanda na zitasababisha mfumuko wa bei duniani. Njoo kwenye upande wa usalama, mlango bahari wa Hormuz. Mlango huu unasafirisha karibu 20% ya mafuta ghafi duniani. Sasa mashambulizi na vizuizi vinavyohusiana na vita vinatishia usafirishaji wa mafuta na gesi na kuongeza hatari ya uhaba wa nishati. Umenielewa? Lakini tukitazama kwenye mvutano wa kijeshi baada ya makubaliano kuvunjika, Marekani alishambulia Iran na Iran ikalipiza kisasi kwa kulenga kambi za Marekani katika Ghuba. Sasa hatua hii inazidisha hatari ya vita vikubwa ambavyo vinaweza kuhusisha washirika wa pande zote, NATO, China na Russia. Na pakitokea hivi ni vita vya tatu vya dunia. Puff. Na vikitokea, dunia tutaiangamiza kwa mikono yetu wenyewe kwa sababu ya silaha za sirini ambazo mataifa haya makubwa wanazo za nyuklia zenye uwezo wa kuharibu na kuifanya dunia hii isiwe sehemu ya kuishi kiumbe hai na kuharibu mipango mbalimbali. Japo wakati binadamu tunawaza hivyo, kwa mujibu wa mipango ya Mwenyezi Mungu, wakati wake utafika na kuna jambo ambalo litatokea. Lakini kwa sasa mambo yanaendelea. Ukitazama kwenye athari za kidiplomasia, Donald Trump ametangaza kuwa kufanya kazi na Iran ni kupoteza muda na akaonyesha kukosekana kwa imani ya kisiasa. Lakini hii moja kwa moja inavuruga juhudi za Umoja wa Mataifa na washirika wa Ulaya kuendeleza mazungumzo ya amani. Kwa hiyo hii ni athari ambayo imetokea kwa dunia kwenye vita hivi. Japo ukitazama pia kwa upande wa nchi za Afrika Mashariki, nazo pia zimeathirika moja kwa moja na mfumuko wa bei, kwenye mambo pia ya kupanda kwa gharama za mafuta na mengineyo mengi. Kwa hiyo ni athari za moja kwa moja ambazo zimetokea. Sasa hichi unatueleza hichi na hichi na hichi na hichi, ni lazima Israeli ahusishwe kwenye kutafuta amani vita vya Marekani na Iran ili viweze kumalizika moja kwa moja. Kwanza nikupe sababu. Jibu ni ndio. Jibu kwanza ni ndio, alafu nikupe sababu Kwa nini Israeli ni lazima ihusishwe kwenye kutafuta amani kwenye vita vya Marekani na Iran? Kwanza, ukirudi kwenye ukanda wa Mashariki ya Kati, Israeli ipo katikati ya eneo lenye mvutano mkubwa na mara nyingi imekuwa ikihusiana na sera za Marekani dhidi ya Iran. Na ukitazama Februari 28, namna ambavyo vita vilivyoanza, Marekani ilikwenda kumlinda Israeli. Kwa Israeli ni lazima ahusishwe. Njoo kwenye usalama wa kikanda. Iran mara kwa mara imetangazwa kwamba Israeli ni adui wake wa moja kwa moja na imeunga mkono makundi yanayopinga Israeli kama Hezbollah. Kwa hiyo pia hii ni lazima Israeli ahusishwe. Njoo kwenye ushirikiano wa kijeshi na Marekani. Israeli ni mshirika wa karibu wa Marekani. Kwa hiyo maamuzi ya Marekani kuhusu Iran mara nyingi yanahusiana na usalama wa Israeli. Kwa hiyo faida za kuihusisha Israeli moja kwa moja inasaidia kutoa dhamana ya usalama kwa upande wake na kupunguza hofu ya mashambulizi ya Iran, lakini pia inasaidia kushirikiana na Marekani na Umoja wa Mataifa kwenye mazungumzo ya kidiplomasia. Lakini pia ukirudi, ushirikiano wa Israeli unaweza kusaidia kuunda mfumo wa usalama wa kikanda ambao unajumuisha mataifa ya Kiarabu na Iran. Lakini sasa changamoto ni kwamba Iran yeye hatakubali kwa urahisi Israeli kwa sehemu ya mazungumzo, kwa sababu wanamuita Israeli ni adui wa moja kwa moja wa taifa lao. Lakini pia ukitazama kwenye kuongezea ni kwamba Israeli kumweka kwenye meza ya mazungumzo kunachochea zaidi mvutano badala ya kupunguza, na mataifa mengine ya Kiarabu pia yanaweza kuona kuhusishwa kwa Israeli kama kikwazo cha kufikia makubaliano ya haki. Kwa hiyo hiyo imekaa namna hiyo, unapaswa kuweza kufahamu. Sasa kuna maswali mbalimbali pia nimeyaona ya wadau. Mtu anakwambia Marekani kuna kisasi anataka kulipa dhidi ya Iran. Sasa ukitazama kwamba Marekani kuna kisasi anataka kulipa dhidi ya Iran au la, naweza kukwambia ndio, kuna kipengele cha kisasi ambacho kinaonekana kwenye hatua za Marekani dhidi ya Iran chini ya Rais Trump, na hii inatazamika kwenye masuala mazima ya historia ya mvutano wa muda mrefu kati ya mataifa haya mawili. Wakitazama sababu kuu za kisasi au sababu za kisasi cha Marekani dhidi ya Iran na kurudisha nyuma kabisa mwaka 1979 kwenye historia ya mapinduzi ya Iran. Baada ya mapinduzi ya Kiislamu, Iran yeye alipindua utawala wa kifalme ambao ulikuwa mshirika wa Marekani, na tukio la mateka wa ubalozi wa Marekani mjini Tehran lilidhalilisha Marekani na kuacha kumbukumbu ya kisasi. Njoo kwenye upande wa shambulio na vikundi ambavyo vinaungwa mkono na Iran. Marekani anadai kwamba Iran imekuwa ikisaidia makundi ya Hezbollah na vikundi vingine ambavyo vinashambulia maslahi ya Marekani na washirika wake. Kwa hiyo hiyo imekuwa ikitumiwa kama sababu ya kulipiza kisasi kwa Marekani. Lakini ukitazama kuna kitu kinaitwa nyuklia, ambao ni mpango wa nyuklia wa Iran ulianza chini ya Ayatollah Sayyid Ali Khamenei. Marekani anahofia kwamba Iran kupata silaha za nyuklia, na Trump alivunja makubaliano ya nyuklia akisema Iran imewadanganya, itakuwa ni hatari kwa washirika wake. Kwa hiyo hatua hii inaonekana kama ni kulipiza kisasi kwa kile ambacho Marekani inaita udanganyifu wa Iran. Njoo kwenye mashambulizi ya baharini na makombora. Iran wao wamehusishwa na mashambulizi dhidi ya meli za mafuta na kambi za Marekani kwenye Ghuba. Kwa hiyo Marekani imekuwa ikijibu kwa mashambulizi ya kijeshi ikionekana kama kulipiza kisasi. Kwa hiyo kama ulijiuliza Marekani kuna kisasi anataka kulipa dhidi ya Iran au la, nikwambie ndio, kuna kisasi anataka kulipa. Na ukirudi kwenye mashambulizi ya makombora yale yameleta athari pia hadi kuuawa kwa wanajeshi wa Marekani. Kwa hiyo ni kivumbi kwelikweli ambacho kipo kwenye vita hivi. Sasa kwa kuhitimisha uchambuzi huu, nini kifanyike vita hivi vimalizike? Hapa lazima nahitaji watu wenye ushawishi wa dunia kuhakikisha wanatafakari vyema na kushawishi vyema kitu cha kufanyika vita hivi viweze kumalizika. Hatua muhimu za kusitisha vita. Kwanza, unafahamu vita vinapotokea eneo lolote, hata kwenye familia, tuanzie ngazi ya chini kabisa, kwenye familia, baina ya mtu na mtu, kinachosababisha vita hivyo kuisha huwa ni mazungumzo. Ndio maana vita vinapiganwa, watu wanapigana, wanarushiana ngumi, ili amani iwepo lazima wale watu wakalishwe chini, kaa hapa, kaa hapa, mazungumzo yanafanyika. Kwa hiyo kwenye vita hivi vya Iran na Marekani ili viweze kumalizika kunahitaji mazungumzo ya kidiplomasia. Hapa makubaliano ya nyuklia JCPOA yale yanapaswa kufufuliwa kwa masharti mapya ambayo yanakubalika na pande zote, lakini pia Umoja wa Mataifa ambayo imekuwa kama kisubutu, kama mbwa asiyeuma. Umoja wa Ulaya, China na Russia wanapaswa kushirikiana kama wawezeshaji wa mazungumzo moja kwa moja. Lakini pia kunatakiwa kuwa na mtu anaitwa mediator, kuweka msuluhishi huru ili kupunguza kutoaminiana kati ya Marekani na Iran. Lakini ili vita hivi viweze kumalizika, kuna suala zima la udhibiti wa kijeshi. Ukitazama Marekani kusitisha mashambulizi moja kwa moja kwa muda ili kuonyesha nia ya amani, hii itasaidia mno vita hivi kumalizika. Na Iran kusitisha mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya meli na kambi za Marekani pia muhimu, lakini pia wanapaswa kuanzisha eneo la usalama wa bahari kwenye mlango bahari wa Hormuz linalosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Kuna suala zima la suluhisho la kiuchumi. Hapa ukitazama Iran, kuna vitu mbalimbali alalamikia, hususan vikwazo alivyowekewa. Kwa hiyo kwenye suluhisho la kiuchumi, Marekani inapaswa kuondoa baadhi ya vikwazo vya kiuchumi kwa Iran kama ishara ya kujenga imani. Na Iran anapaswa kuruhusu ukaguzi wa kimataifa wa shughuli zake za nyuklia ili kuondoa hofu ya Marekani. Japo Iran hii pointi haitaki. Lakini pia kunapaswa kuanzishwa mfumo wa ada za usafirishaji wa mafuta unaosimamiwa kimataifa badala ya Marekani pekee. Au Iran apewe jukumu lake mwenyewe. Ukija kwenye shinikizo la kimataifa, jumuiya ya kimataifa hasa Ulaya na Asia, wao wanashinikiza Marekani na Iran kwa vikwazo vya kidiplomasia iwapo vita vitaendelea. Na hii ni muhimu. Ukitazama mashirika ya kimataifa pia ya amani na haki za binadamu yanapaswa kuhamasisha umma kupinga vita. Na vita vikimalizika pap, vikaisha, bei ya mafuta inashuka, italeta unafuu kwa uchumi wa dunia. Lakini pia kuna kupungua kwa hatari ya vita vikubwa ambavyo vinaweza kuhusisha mataifa makubwa. Na pia imani ya diplomasia itakuwa kati ya Marekani na Iran na dunia kwa ujumla, na itapunguza mvutano wa Mashariki ya Kati. Natumai umeweza kunielewa vizuri kwa uchambuzi huu. Kama utakuwa na swali lolote, basi utaniuliza moja kwa moja kwa kuweka comment yako. Shukran kwa Babe wa Kivita.